Kwingineko, mtazamaji, idadi ya watu wanaojitokeza kusajiliwa kama wapiga kura eneo bunge la Matayos kaunti ya Busia ni ya chini mno, maafisa wa utawala sasa wakijitwika jukumu la kuhamasisha wenyeji. Msimamizi wa IEBC eneo hilo la Matayos, Jeremiah Kipruto Kerich, amesema kuwa licha ya eneo hilo kuhitaji kusajili jumla ya watu 13,067, hadi kufikia sasa ni watu 372 pekee ambao wamesajiliwa tangu kuanza kwa zoezi hilo. Naibu Kamishna Matayos Kipchumba Ruto katika mkao na maafisa wa utawala wataka kukaza kamba kuhamasisha wenyeji.
Sawa sawa. So our projection ama projection ya IEBC ni eh? Hata Mandera ile kura ambazo zilisajiliwa wakati hiyo ni 352,000 2017, 393,000 kulingana na census ya 2019. Hiyo ndio Busia.
For the last 3 days tumesajili watu 372. Tuko na target ya 13,067 for the entire Matayos constituency. Tuko na 5 wards. Target ya Buhayo West iko na 3,282. Mayenje ward iko na target ya 1,497. Matayos South 3,121. Busibwabo 1,217 na Burumba Ward 3,952. Total 13,067 kufikia inahitajika by the end of 2nd of November. We have 65 registration centers.
Leo tumekutana na village elders ambao na machiefs na assistant county commissioners pamoja na maofficers wa IEBC katika eneo la Busia, eneo la Matayos constituency, ili tufanye kitu tunaita public participation, public awareness campaign, ili waende kule nje vijijini wa flash out watu ili wakuje kusajiliwa wakati huu ambapo wamepewa 30 days. IEBC kuna projection sasa tusukume wapigaji kura kutoka 352,000 mpaka ifike karibu nusu milioni by the end of this exercise, this 30-day exercise. So tunahimiza wananchi wajitokeze, wale ambao hawajajipatia kura. Ya pili, tunahitaji opinion leaders wote katika hii kaunti, viongozi wa dini, taasisi za serikali na za kibinafsi ambao wako na watu ambao hawajajipatia kura, wahamasishe watu na watoe wito kwa watu wajitokeze ili wajipatie kura. You must tell them to come out in large numbers and tell them why is it important that they must get registered so that they can participate in their democratic right.
Mbali na hayo, mtazamaji, hafla ya tuzo za Soya